Wananchi, lengo la zoezi la kufungwa au kupumzishwa kwa ziwa ni kulinda rasilimali, ambapo katika kipindi hicho samaki watazaliana kwa wingi na kukua. Aidha, hatua hizi zinalenga kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinanufaisha Watanzania. Mtakumbuka kwa wakati wa mikutano yangu ya hadhara kuhusu kupumzisha shughuli za uvuvi, nilikutana nanyi katika mwalo huu wa Katonga tarehe 10 Januari na tarehe 9 Mei mwaka huu wa 2024, na niliahidi ya kwamba wizara yangu itawapatia makasha ya kuhifadhi samaki wakina mama ambao ni wafanyabiashara ya samaki. Naomba nitumie fursa hii kuambia kuwa siku ya leo ahadi hii itatimia kwa akina mama wa wilaya ya Kigoma na wilaya ya Uvinza. Aidha, wizara itawapatia pia wakina mama wa mikoa ya Katavi na mkoa wa Rukwa makasha hayo ya kuhifadhia samaki. Lengo ni kupunguza upotevu wa samaki na kuongeza kipato cha kupunguza hasara inayotokana na samaki kuharibika. Baada ya kuyasema haya, natangaza sasa rasmi, niseme nisiseme? Maana nimeambiwa vijiweni huko kulikuwa na maneno mawili mawili. Niseme nisiseme? Nimeambiwa vijiweni kulikuwa na maneno mawili mawili. Wengine wanasema anakuja kuongeza muda. Sasa baada ya kuyasema haya yote, natamka wazi kuwa shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika zimefunguliwa rasmi leo tarehe 15 Agosti mwaka wa 2024, na tutaendelea na zoezi hilo mwakani katika tarehe kama hizo, Mwenyezi Mungu akipenda. Asanteni sana, na niko tayari sasa kukata utepe na kukabidhi makasha yale kwa kina mama wale.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, mtakumbuka jana Mheshimiwa Waziri alikuwa hapa, amezungumza na nyie, karuhusu kazi za ziwa zianze za uvuvi, na akawaomba leo akutane nanyi mshuhudie asubuhi kuona sasa madhara kwa maana ya uvuvi, watu walivyovua, kama tumepata dagaa, samaki, lakini kaona haitoshi, aanze mazoezi kutembea kuanzia kule railway station na vijana hawa mazoezi mpaka hapa na mama wengine kwa mapenzi makubwa, ili ashuhudie pamoja na nyinyi, lakini akiwa na kamati ya usalama ya mkoa, tukiwa na RPC na timu yake yote, lakini katibu tawala wa wilaya, RS ya mkoa na viongozi wengine wakuu wa taasisi, yuko profesa naibu katibu mkuu wako hapa. Timu nzima ya jana ilikuwepo na leo ipo kwa ajili ya kuungana nanyi Wanakatonga, lakini mheshimiwa mbunge wetu yuko hapa Kirumbe Ng'enda akishuhudia mambo yanayofanyika hapa.
Kigoma hoye! Migebuka hoye! Mama Samia hoye! Mbunge wetu Kirumbe Ng'enda hoye! Na nyinyi wavuvi na wafanyabiashara ya uvuvi wote hoye! Asante sana, asante. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Kigoma Comrade Salum Kali, huku panaitwa hakuna kulala. Ehe. Bora mimi nimekuja walau kuona, lakini jana mbunge alisema sio tu kuona na kusolola. Kusoloza. Kwa hivyo nataka nione mwenyewe nipate picha, lakini nataka niwahakikishieni tu serikali imefanya jambo hili sio kwa nia mbaya. Narudia tena kuambieni kwamba tumefanya kwa nia njema ya kutaka kuona uendelevu wa hii rasilimali ambayo ndio inatengeneza maisha ya watu wa hapa Kigoma.